Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi pamoja na wageni mbalimbali mara tu baada ya kutunukiwa Shahada ya Heshima ya uzinduzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kwa kutambua mchango wake kufungua nchi kiuchumi kupitia sekta ya utalii kwenye hafla ya mahafali ya 19 ya chuo hicho yaliyofanyika katika ukumbi wa Dkt. Ali Mohamed katika kampasi ya Tangu tarehe 28 Disemba 2023.
Rais Karume alinitoa huko napiga mbio na maenjio. Nakumbuka niko nyumbani, kaambiwa unaitwa Ikulu. Kasema kuna nini? Mbona mimi sipendi kwenda kule? Uhojiwe milangoni, unyanyaswe nini? Nilikuwa na kigari changu kidogo kibovubovu Kisuzuki, nikawasha nikaenda. Lipofika nikaambiwa unaitwa na rais. Mungu wangu, nini tena? Lipofika kaniangalia, akaniambia hebu niambie historia yako. Nikamweleza kabla kuingia siasa uko unafanya nini? Nikamweleza maoni yako nini, nikamweleza. Akaniambia basi nenda zako. Nikakaa kama siku tatu, nikaambiwa unaitwa tena Ikulu. Haya, mara hii nikaenda na notebook na kalamu. Nikaenda, ndiyo mheshimiwa. Akaniambia kuna kitu, kuna kazi nataka nikutume. Kaambia sawa, nitume. Tayari nimeshatoa notebook na kalamu. Nataka ku note down kazi ninayotaka kutumwa. Akaniambia nataka unisaidie kwenye nafasi ya waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto. Nikamwambia he, mbona kubwa hivyo? Hivyo hivyo wakati huo nimetoka kwenye maenjo ya heshima ya kule ndani sijui vizuri. Nikamwambia he, mheshimiwa mbona kubwa hivyo? Akaniambia kama unajua kubwa unajua kinachotakiwa kufanya. Nenda nitakuwekea msaidizi mzuri. Kwa hiyo nikaanzia hapo na nashukuru. Nilikaa miaka 5 yote bila kubadilishwa. Kwa hiyo PhD hii pamoja na kwamba naidedicate kwa watu wote wanaofanya kazi kwenye sekta ya utalii, special dedication ni kwa bosi wangu Mheshimiwa Rais mstaafu Amani Abedi Karume. Ni chini ya uongozi wake ndio nimeweza kufanya yote yale. Ila la Royal Tour hilo nilifanya nikiwa kule, nikiwa peke yangu, nikiwaza nini cha kufanya kurudisha utalii.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, jina langu ni Daud Hemed Daud.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.